Mtazamaji wa Ayoma Media, bila shaka umetazama namna ambavyo uwanja huu wa Stade de Pokou hapa San Pedro unavyoonekana kwa nje hapo, ukiwa unautazama vizuri kabisa na ukiwa unaonekana kwa ubora na mandhari mazuri kabisa ya kuvutia hapa San Pedro. Nikupitishe tu kidogo kwenye dondoo za michuano hii ya AFCON. Ni nini AFCON na nani anashikilia rekodi kubwa zaidi ya michuano hii ya AFCON? Lakini kwa sasa pia utakuwa ukitazama mandhari ya nje ya uwanja huu. Ni nini AFCON? Hii ni michuano ya mataifa barani Afrika na kifupisho cha maneno ya Kiingereza African Cup of Nation. Ni michuano ya ngazi ya juu kwa timu za taifa barani Afrika. Michuano hii ipo chini ya shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF, ambayo wasimamizi wakuu na hawa hukaribisha wadhamini, ambapo kwa sasa michuano hii inafahamika kama Total Energies African Cup of Nation, kwani Total Energies ndio wadhamini wakuu wa michuano hii. Ni lini ilianzishwa michuano hii ya AFCON? Mwaka 1957 ilianzishwa michuano hii, na mwanzoni haikuwa na format mpaka mwaka 1968 ambapo michuano hii ilianza kufanyika kila baada ya miaka miwili. Mwaka 2013 rasmi michuano hii ikaanza kufanyika kwa kufuata mwaka witiri ili isiingiliane na michuano ya kombe la dunia, kwa maana ilifanyika miaka miwili mfululizo 2013 na 2012 wakati wanabadilisha format. Unatazama pia namna ambavyo kunaonekana nje ya uwanja huu, tenti zikiwa zimewekwa vizuri, fensi zikiwa ziko vizuri, ulinzi pia ukiwa unaonekana vizuri. Lakini timu ngapi hushiriki kwenye michuano hii? Kuanzia mwaka 1998 mpaka mwaka 2017 timu shiriki kwenye makundi ya michuano hii zilikuwa ni timu 16 ambazo zilikuwa zikipatikana kwa njia ya mtoano. Makundi manne yenye timu nne, kila kundi na timu nane kwenda hatua ya robo fainali. Kuanzia mwaka 2017 mpaka sasa michuano hii hushirikisha timu 24 kwenye makundi sita. Timu 16 zinapenya kwenye makundi na kwenda hatua ya 16 bora. Utafahamu hapo namna ambavyo timu ambazo zinaweza kuwa kushiriki AFCON zinatafutwa kwa namna gani. Lakini timu hizi 24 zinapatikana baada ya mchujo unaoshirikisha mataifa 54 mpaka kuyapata 24 yanayoenda kwenye makundi. Kwa hiyo mpaka sasa utakuwa ushafahamu namna ambavyo timu zinazoshiriki AFCON ikiwemo Tanzania zinavyopatikana. Tuendelee kusikiliza dondoo hii ya michuano ya AFCON. Rekodi ya Tanzania kwenye michuano hii, michuano ya mwaka 2000 na rekodi ya Tanzania kwenye michuano hii, michuano ya mwaka huu inakuwa ya tatu kwa timu ya taifa ya Tanzania kushiriki, ni baada ya ile ya mwaka 1980 na 2019. Tanzania bado haijashinda mchezo wowote wa makundi wa michuano hii. Tunasubiri kuona itakuwaje hapa Ivory Coast kwa safari hii, ambapo Tanzania ipo kundi moja na Morocco, DR Congo pamoja na Zambia. Ni nani sasa mwenye rekodi kubwa kwenye michuano hii ya AFCON? Misri wanashikilia rekodi ya kuwa bingwa mara nyingi wa AFCON akifanya hivyo mara saba. Samuel Eto'o wa Cameroon ndiye mfungaji bora wa muda wote wa michuano hii akiwa na magoli 18. Senegal ni mabingwa watetezi wa michuano hii baada ya kutoa ubingwa hiyo kwenye michuano ya mwaka 2021 walipomfunga Misri kwenye hatua ya mikwaju ya penalty kwenye fainali. Michuano hii itakata utepe rasmi. Michuano hii imeshakata utepe rasmi tarehe 13 Januari hapa Ivory Coast. Nani unaona atakuwa na wakati mzuri hapa Ivory Coast? Nani unampa nafasi kubwa au taifa gani unalipa nafasi kubwa kwenye michuano hii ya AFCON hapa Ivory Coast? Na pengine unaiona wapi Tanzania kwenye michuano hii ya AFCON hapa Ivory Coast? Lakini bingwa mtetezi Senegal tayari ameanza michuano hii kwa kishindo baada ya kupata ushindi wa goli 3 kwenye mchezo wake hapo jana. Mimi Zaina Muhammad pamoja na Jackie Kevoice kutokea Ayoma Media tuko hapa kwa ajili ya kupa taarifa mbalimbali lakini na dondoo mbalimbali kuhusiana na michuano hii ya AFCON. Natazama pia maandalizi yakiwa yanaendelea, uwanja huu ukiwa unaboreshwa vizuri, lakini pia Tanzania tumepata bahati ya kuandaa AFCON mwaka 2027. Pengine hiki ambacho tunakiona hapa Ivory Coast, lakini katika uwanja huu ambao Taifa Stars wacheza mchezo wao wa kwanza, tutakishuhudia kule Tanzania au tutakifanya kwa ukubwa na maboresho makubwa zaidi.
Mambo ni mazuri na hii Laurent Pokou Stadium inapendeza kiukweli na inavutia. Tunasubiri tu timu zetu sasa zile zifanye makubwa na mazito. Pengine Tanzania tunakuja kuishangaza Ivory Coast na kuitetemesha Afrika kwa namna ambavyo tumejiandaa na namna ambavyo kocha amezungumza kuhusiana na michuano hii. Niko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa, habari na matukio ya michuano hii ya AFCON.